Turkana County has a population of 855,399 people, 52% male and 47% female, according to the 2009 National Census. Turkana people are the dominant community in the county, although several other tribes such as El Molo have settled there over the years. The Turkana people are nomadic pastoralists who mainly keep cattle, donkeys, camels, and goats. The animals are their main source of food and wealth. They are the second largest pastoral community in Kenya after the Maasai people. Situated in northern Kenya, about 700 kilometers from Nairobi, Turkana is the second largest county in Kenya, covering 77,000 square kilometers. Francis Ebor, a 44-year-old man, comes from Borabuyong village in Turkana Central constituency. The village is situated along the Lodwar-Kalokol Road, surrounded with a beautiful scenery of rocky hills. Francis is a person living with disability but is born again. Due to his inability to walk, Francis is faced with so many challenges and he entirely depends on his nephew to do all his household chores and also wheel him around on his old wheelchair. For the last 15 years, Francis has been living in deplorable conditions in these Turkana traditional houses called Manyatta. The house leaks and floods when it rains. There's no clean water, and sometimes he is forced to buy from vendors. He has gone through so many challenges until well-wishers Bishop Gideon Mudenyo, in partnership with Reverend Robert Juma, came and by the grace of God built him a decent semi-permanent house.
Mimi jina naitwa Francis Ebor. Nimekuwa kwa hii kijiji miaka 10 na kitu. Niko hapa kwa hiyo miaka ambayo nimepata shida. Jua naye vumbi, saa hii nimekuwa na furaha mahali nimejengewa nyumba. Kwa furaha yangu niko kama ule ambapo sana nasema maisha yangu iko kwa Mungu ambaye ametoka mbali amekuja kunijengea hii nyumba. Niko na furaha.
Oh. Hii ndio nyumba yako?
Hii ndio nyumba yangu.
Okay. Hii kijiji inaitwaje?
Borabuyong.
Borabuyong. Inamaanisha?
Kada iko karibu.
Oh, pombe, kaada iko tayari.
Tayari.
Wakati wote ukiingia iko tayari. Umekaa hapa muda gani?
15.
Wa, miaka 15. Oh, ukikaa tu kwa hii nyumba hivi.
Kwa hii nyumba.
Wa, sasa hii nyumba ni shida gani ambazo unazipitia kwa sababu naona kama vile inakaa iko wazi? Unapata changamoto gani?
Napata shida.
Shida nyingi kama gani?
Mvua ikinyesha sio shida ile.
Mvua inakunyeshea kwa sababu naona kuna mashimo, hata hakuna mlango.
Jua na vitu vumbi hivyo tu.
Jua ni kali, alafu vumbi. Unajua vumbi inakuja na magonjwa, si ndio?
Kabisa.
Alafu mlango, kwa nini mlango haipo?
Mlango hakuna.
Sasa mtu anaweza ingia tu na hata aibe kitu, si ndio?
Kabisa.
Hata mnyama yule hatari, nyoka, anaweza ingia.
Kabisa.
Oh. Naona hata pia sasa kama nguo zako unaziweka wapi? Naziona tu ziko hapa.
Nalala chini.
Nguo zinakaa tu chini kwa hiyo mabox. Si kuna panya hapa?
Iko.
Kwa hivyo panya zinakula nguo. Alafu pia hakuna kitanda.
Hata mahali ya kulala hakuna.
Unalala hapa ndio unalala. Hii ndio malazi yako. Kwa hii miaka 15 umekuwa ukilala hapa.
Kabisa.
Sawa. Shida gani ingine tena Kumbana nayo?
Shida ya maji.
Maji. Oh.
Mfereji hakuna, unaenda kuomba.
Kwa hivyo maji hapa kwa hii kijiji hakuna maji?
Iko tu maji.
Eh.
Pata maji
Iko wapi maji?
kwa mfereji.
Kwa mfereji. Lakini mbona huwezi ipata?
Naenda kuomba tu.
Oh, inauzwa?
Nauza.
Oh.
Shilingi 10 jerrycan.
Shilingi 10. Jerrycan ya lita ngapi?
Lita 20.
Hey. Sasa nani huwa anakusaidia hapa wakati Oh, ndugu yako.
Ndugu yangu.
Uko na familia?
Si kwa familia, lakini iko nyumbani tu.
Familia yako ni kina nani?
Maret tu.
Oh. Ndugu zako? Oh, wako hapa?
Wako hapa.
Hao ndio wanakusaidia?
Kabisa.
Oh, kubeba hiyo maji. Kwa hivyo na sasa ukitaka kuoga, unaogea wapi?
Naoga tu hapa nje.
Unaogea hapa ndani?
Ndani.
Mtu anakuosha?
Naoga tu peke yangu.
Oh, kwa hivyo unaweza ukaoga peke yako. Oh. Oh, hiyo ni sawa. Sasa hii nyumba ukitaka kutengeneza, kufagia, unafagia namna gani?
Unafagia kwanza. Vumbi ikitoka.
Wakati wa kufagia vumbi inaingia Kwa mwili yako, inakuletea magonjwa.
Inaingia kwa mwili. Magonjwa.
Kama sasa chakula unapikia wapi?
Nje.
Oh, unapikia tu huko nje?
Kwa jikoni.
Huko jikoni huko? Oh. Na sasa vyombo, naona vyombo, masufuria, zote zinakaa tu hapa.
Hapo tu.
Oh, hakuna mahali pa kuweka. Mipira ya maji pia inakaa tu hapa. Maji ya kunywa pia iko hapa. Unakunywa haya? Ni masafi?
Si ndio?
Oh. Na hii sanduku hii ndio iko na manguo zingine? Oh. Naona hapa kuna mikeka. Sasa ndugu zako hao wanalala wapi?
Wanalala hapa nje.
Oh, wanalala tu nje. Kwa sababu hamtoshei hapa. So wewe unalala peke yako. Ukihitaji mtu kukusaidia usiku, Unaita, unaitana.
Pelekwa.
Oh. Na mko na mahali pa kwenda haja?
Tunaenda msituni.
Msituni? Oh, kwa hivyo hamna choo hapa?
Hakuna.
Wow. Sasa hiyo msitu si iko mbali ama karibu na hapa?
Iko hapa karibu na
Si unaona sasa pia inaleta magonjwa. Inaweza kuleta kusababisha ugonjwa.
Kabisa.
Mvua ikinyesha na maji yajae, si na hii kijiji inakuanga iko karibu na laga. Mvua laga ikijaa, si inakuja inabeba hiyo uchafu yote, inaleta tena huku. Hiyo inakuwa hatari kwa afya, si ndio?
Kabisa.
Wow. Shida ingine gani? Changamoto ingine, shida ingine ambayo pia inakukumba?
Shida ingine ni jua tu pekee.
Jua.
Jua na kuchoma.
Na kuchoma. Sasa inabidi unakaa tu ndani ya nyumba hii.
Ndani ya nyumba. Mpaka ifike saa 10 au saa 9.
Saa 10 hapo ndio utoke nje. Upumzike sasa kule nje. Francis, sasa ukitaka kuenda nje, kuenda kanisani, unaendaje?
Natumia wheelchair.
Oh, wheelchair. Na hiyo wheelchair ulipata wapi?
Ulipata Red Cross. Red Cross.
Oh, Red Cross. Watu wa Red Cross walikupea? Oh, bure ama walikuuzia?
Walitupatia bure.
Hapa Lodwar?
Hapa Lodwar.
Oh, mwaka gani huo?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Kabla hapo ulikuwa unatumia nini?
Nilikuwa na ingine tena.
Ulitoa wapi?
Sasa hiyo ikazeeka.
Oh.
Kwa Save the Children.
Oh, ya kwanza ulipewa na watu wa Save the Children. Oh, ikazeeka.
Hiyo ikazeeka.
Oh.
Nikachukua.
Oh, ndio ukachukua hiyo. Sasa ukitaka kutoka nje, lakini hiyo wheelchair mwenyewe unaweza kusukuma ama lazima mtu akusukume?
Mpaka mtu asukume.
Sasa nani huwa anakusaidia kusukuma?
Ako.
Oh.
Ule kijana.
Ni kijana yako?
Kijana ndugu yangu.
Kijana ya ndugu yako. Sasa yeye pia amejitolea sana.
Kabisa.
Kila wakati. Kwa hivyo hata hawezi fanya kazi ingine. Kazi yake anakuwa hapa standby.
Ili akutoe nje, akurudishe. Ukitaka kwenda town, yeye anakupeleka. Na kanisani pia anakupeleka, anakurudisha. Sawa sawa.
Nikipata ile wheelchair ambaye nitasukuma peke yangu, nitakuwa mzuri sana. Nitafurahi sana nikipata hii wheelchair. Sasa nimetoka ile nyumba ambaye nilikaa, ile ya kitu ambaye nakula. Sasa niko Sakwach. Baba, niko mbele yako ambaye nakuinua mkono yangu na kufuata huko amani. Ee Mungu Baba, msaidie ule ambaye alijengea hiyo nyumba, nipate kumshukuru na nipate kumuinua. Ee Baba, namuomba Bishop Gideon animalizie choo, nipate nyumba imemalizika, vitanda ainue, vyombo iko ni mastuli nikae ndani. Na nishukuru Mungu ambaye ameweka uhai kweli. Na kweli namuomba nipate maji kwa hii nyumba, waniweke ambaye tunachota maji mbali, na sina pesa ambaye nitanunua maji. Sasa namuomba aniwekee maji hapa karibu, nichotee, nipate maji ya kuchota.
Amen. Praise the Lord. I thank God for this day, and I thank God for this opportunity. I'm right in the house of Mzee Ebor, our friend, a member of our family. I've known him for many years, and I thank God for this journey we have walked together. I knew him when he was just begging in the streets, asking for food. But I thank God because when we connected, we began sharing the little we had. And I want to thank God for Bishop Gideon Mudenyo. When we connected that day, and I showed him his house, he was touched. And through him and the partners, we have been able to help Mzee Ebor do this house. So thank you so much, partners. Thank you, friends. Thank you, Bishop Gideon and friends, for helping us do this house. As you are, you can see, this is the house. At least 80% done by the grace of God. And we thank God. If the floor can be done, then we just finish the wall. And by God's grace, at least furnish the house with what we can, and be able at least to do a toilet. And finally, if God helps us, this place has a challenge of water. We could be able to do even drill water for these people and for the sake of Mzee Ebor. So thank you so much, partners. I am encouraged, I am strengthened to be able to serve more needy people with whatever God helps us to do. The Lord bless you so much. My name is Reverend Juma of Deliverance Church, Lodwar.